Ya sadaka na zaka na matunzo nitakayoyapata kwa watu wa Mungu, ila nilibaini kwanza shida, hatari, adha na hila nitakazokabiliana nazo kabla sijafikia mavuno. Hatari hizo ukizijua, unapotaka kuanza biashara, unapotaka kufanya chochote, unapozaa watoto, hautashindwa, maana ulitanguliza hatari kabla hujawaza faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama nikiwekeza kwa kumpeleka mtoto shuleni, hatari ni zipi? Hadi lazima tuziangalie hatari vizuri, na pingamizi unazokwenda kukutana nazo wakati unapofanya jambo lolote popote pale unapokwenda kulifanya. Kanisa liseme amina. Hata unapokuja katika kumpokea Kristo Yesu, piga tathmini uone hatari utakazokabiliana nazo wakati unapompokea Kristo. Hauwezi ukaacha kuendelea na Yesu, maana hatari zile uliziona mapema kabla hujaja kanisani. Ukiwa na marafiki ukaweka pembeni, ndipo ukaja. Hauwezi ukarudi nyuma kwa jambo lolote, maana tayari ulikuwa na ladha ya hatari hiyo mbele yako. Ala la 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 la, sema amen. Piga kelele, sema amen. Ngoja nikwambie, hila ambayo unafanyiwa na mtu yeyote yule, yeyote kama aliwahi kukufanyia baya, tunaita hila. Hila uliofanyiwa wewe humrudia aliyekufanyia hila. Mmeanza kuchangamka, si ndio eh? Hila uliofanyiwa huwa ni hila ya aliyekufanyia, ile hila huwa inamrudia yeye. Na leo natamka kila aliyekufanyia hila, hila zimrudie kwa jina la Yesu. Uwezekano wa mapooza kabla hujaianza biashara, unashughulikia vitu ambavyo vinaweza vikasababisha biashara yako isiendelee. Sasa mmoja aseme amina. Yupo mwanamme mmoja katikati yetu, Pambano, na leo sidhani kama yupo. Pambano alikuja hapa, na alipokuja hapa alikuja na limbuko, debe moja zima kubwa na vitunguu, ambavyo baadhi ya vitunguu hivyo ni hivi nilivyo navyo wiki iliyopita. Na sio kila kitu kinacholetwa madhabahuni ni chakuliwa. Wachungaji eleweni, sio kila jambo linaloletwa mbele yako ni chakula. Ukiletewa mayai, tena kaa makini sana usile. Yai linazungumza nini? Uzao. Yai linazungumza nini? Ufugaji. Yai linazungumza nini? Watoto. Sasa unapoletewa yai madhabahuni au kreti ya mayai madhabahuni, mtumishi unawahi kwenye kununua mafuta ukaange ili ule bila kumsikia Mungu, ni ulafi. Na unaweza ukala binadamu madhabahuni. Wapo wachungaji wengi ambao wamekula binadamu madhabahuni. Roho Mtakatifu amewaletea binadamu na watoto wazaliwe, wao wanawakaanga kwenye frying pan. Mmoja apige kelele asema, hey! Wanadamu na kitu kimetumika katika kupika chakula jikoni. Kazi kubwa ni hiyo. Lakini mara tu ndoto ya vitunguu inapotokea katika usingizi wako, basi inaashiria uponyaji wa kimungu. Kwenye usingizi ukaona unaota kitunguu, Katika njonzi unaona vitunguu, inaashiria baraka na uponyaji. Na huo uponyaji sio wa kishetani, ni wa kimungu. Ndio maana wale walikumbuka vitunguu, kwao vilikuwa ni uzima. Walizungumza vitunguu maana walijua kitunguu ni mmea ambao wanasayansi wanasema kwamba ni antibiotic ambao umejaribiwa na wanasayansi wengi na watu waliopita wengi, wakagundua kwamba kitunguu kilitumika kama dawa kwa aina mbalimbali ya uponyaji. Kitabu cha Hesabu 11 kama sikosei, 11 mstari ule wa 5, maandiko yanatuambia nini hapo? Katika mstari ule wa 5 nitasoma. Biblia inasema, twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Sasa nikaona kitunguu ni cha muhimu sana, sio tu kitu cha kawaida. Tunakumbuka samaki tuliokula, tena walikuwa bure. Ufafanuzi wa jumla maana ya ndoto kuhusu mmea huo, unaota ukisikia harufu, kama siku ile tulivyosikia harufu hiyo, harufu nzuri, ni kujaribu kuangazia masuala mazito katika maisha yako. Ukisikia ile harufu ile, maana ni kwamba Roho Mtakatifu anakuangazia ndani ya masuala magumu yaliyopo katika maisha yako. Na nyie bwana, naelewa kabisa. Huwa mara nyingi ninapotaka kuhudumia watu, naweza nikaanza kumwombea mtu dakika 2 tu naanza kusikiliza. Nikishasikia utawala huo, sihitaji kuwaza lingine, naelewa kabisa kuna uvamizi katika maisha ya huyu mtu. Lakini pia saa zingine naweza nikaelewa tafsiri yake kwa njia nyingine iliyo njema. Kuota kupanda vitunguu, ukiota unapanda hivi vitunguu ambavyo tulivyoona, mimi sikusema viletwe, lakini niliona tu vimeletwa na mkulima. Sasa ukiona sasa unapanda vitunguu, kunamaanisha kuwa unajaribu kufanya mazingira yako yasiwe ya kustarehesha saa zingine kwa adui. Yaani mazingira yale hayatamstarehesha adui yako, hawezi kupata starehe kwa sababu ndoto ile uliyoiota inasema. Ndoto ni za maana sana, za maana sana, za maana sana. Wakati wa kupanda vitunguu katika shamba lako pia kunaonyesha utulivu. Unapopanda vitunguu unaota hivyo, unapanda vitunguu kunaonyesha utulivu wa kifedha na nguvu ya kufikia hatima yako.